Rais TV Buyenzi Al-Nurul Islam.
Tukasema kwamba mnafiki ni yule ambaye anayeukubali Uislamu kunako mdomo wake, anaupinga Uislamu kivitendo, anaupinga Uislamu kiitikadi. Kwa maneno anaonekana kweli ni Muislamu, lakini kwa vitendo vinamfanya yeye awe tofauti na Uislamu, kwa sababu vitendo vyake havitofautiani na vitendo vya Mayahudi au Manaswara au washirikina. Na mnafiki, ndugu yangu, hana alama teule ya kusema kwamba ukiiona moja kwa moja utafika una. Wamesifika kwa sifa zifuatazo, sifa ambazo tumeziweka, tumezichagua, tukazileta, tukaziweka machoni mwako, ili ndugu yangu Muislamu uanze kujitazama na kujichunguza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut wal ajizu man atba'a nafsahu hawa wa tamanna ala Allahi al-amani hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa na Allah tabaraka wa taala. Ni vizuri Muislamu
Ndugu yangu Muislamu, tumuokope Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tabia ya 10 ni tabia ya mnafiki, hujaribu kutaka kukaa kati kwa kati baina ya Uislamu na ukafiri. Yeye mambo yake yote
anakuwa nataka akae, na hivyo humkuta na kwenda anayumba yumba, leo kwenye Uislamu, kesho kwenye ukafiri. Tumuokope Allah tabaraka wa taala.
Tunapoamua kuwa Waislamu, tuwe Waislamu wa ukweli. Tunapoamua kuwa Waislamu, tuwe Waislamu wa uhakika katika mambo yetu yote, katika maisha yetu yote, tuwe Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah.
Rais TV Buyenzi Al-Nurul Islam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, ndugu mtazamaji wa Rais TV Buyenzi Nuru Islam. Alhamdulillah, tuko Buyenzi hapa barabara ya 4 Buyenzi 0 namba 30. Alhamdulillah, leo kipindi sio kama cha jana. Jana ilikuwa ni kipindi cha maswali kuhusu yani Qur'ani. Na hivyo mashallah alhamdulillah na sira. Aiyo, kwa hivyo leo kabisa ni aqida sasa kuhusu tauhid yani. Leo kabisa ni kuhusu aqida, ni maswali pia matatu kama kawaida, alafu kuna zawadi naona alhamdulillah. Swali la kwanza kabisa linahusikana kuhusu nguzo za dini ni ngapi? Nguzo za dini ni ngapi? La pili, nguzo za Uislamu ni ngapi? Nguzo za Uislamu ni ngapi? Alafu swali la tatu la mwisho, nguzo za imani ni ngapi? Nguzo za imani ni ngapi? Mashallah, ukiulizwa nguzo za dini ni ngapi, jawabu ni kwamba nguzo za dini ni tatu, yaani alislam, aliman, alihsan. Mtu kuwa na Uislamu, mtu kuwa na imani, mtu kuwa na wema. Ima nguzo za Uislamu ni tano: shahada mbili, swala tano, kutoa zaka, kufunga mwezi wa Ramadhani, kuhiji Maka japokuwa kama wewe mashallah, ikiwa kama una uwezo. Halafu nguzo za imani ni sita. Nguzo za imani ni sita mashallah, ni kumwamini Allah na malaika zake na mitume wake na vitabu vyake na kuamini siku ya mwisho na kuamini uwezo wake. Mtu anakuwa na imani ya kwamba kheri na shari Allah ndio amiliki. Kwa hivyo inshallah, ndugu mtazamaji wa Rais TV Nuru ya Islam Buyenzi, alhamdulillah, maswali kama haya mashallah ni kupima, je, sisi Waislamu dini yetu akida ipo? Kwa hivyo inshallah alhamdulillah, fuatilieni, tunaanza uliza moja baada ya moja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kijana, vipi hali yako, habari ya maisha? Inshallah. Mimi naitwa Ngwabadi Abdurrahmani, halafu nyinyi mnaitwaje?
Na mimi naitwa Carlos Lopez Abdurakib.
Inshallah. Sasa hapa si unatuona ni Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Huwa mara nyingi tunakuwa tunatembelewa vijana wa mkoa wa Buyenzi ili na kuuliza maswali na majibu inshallah. Kile ambacho utakachokuuliza ukiweza zawadi yako ipo inshallah. Sasa kwa hiyo sijui kama unasemaje, tuweze kuuliza au ni aje?
Sasa kuuliza hamna tatizo, nikifeli sio kwamba eti ndo ndakuwa najua vyote, nitajitahidi.
Haya inshallah. Naam, kwa kweli maswala yalikuwa sio mengi tu, ni maswala matatu tu na sio mazito, ni mepesi sana. Hapa swala la kwanza tunauliza nguzo za dini ni ngapi?
Nguzo za dini kwa dini yetu ya Kiislamu ninavyojua mimi ni tano.
Nguzo za
Tatu.
Haya inshallah, nguzo za dini ni tatu. Halafu inakuja vile vile nguzo za Uislamu ni ngapi?
Nguzo za Uislamu ni tano.
Nguzo za Uislamu ni tano, mashallah. Halafu vile vile swala la mwisho tunauliza nguzo za imani ni ngapi? Ni ngapi?
Nguzo za imani la, kwa fikra yangu ile linaweza likanishida, labda naweza nikabahatisha 4.
Ine. Basi kwa kweli maswala mawili umepatia, lakini la mwisho rahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mshara hapa unapotuona sisi ni wafanyakazi wa Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Tunakuwa huwa mara kwa mara tunawatembelea Waislamu na wakauliza maswali, na yule ambaye atakayepata bahati ya kuweza kujibu maswali anapata zawadi yake inshallah. Sijui mama yangu tukuulize.
Ndio.
Haya inshallah. Sasa swala letu la leo ni maswala matatu. Maswala yetu ni maswala matatu. Tunaanza moja kwa moja kuuliza swala la kwanza, nguzo za dini ni ngapi?
Ni tano.
Nguzo za dini.
Ni tano.
Haya inshallah, mama yetu anajibu akisema nguzo za dini ni tano. Halafu vile vile tunauliza nguzo za Uislamu ni ngapi?
Nguzo za Uislamu kama tatu, sifahamu vizuri juu
Naam, tumeuliza swala la kwanza tukauliza nguzo za dini ni ngapi? Majibu yamekuja ni tano. Halafu tunauliza tena nguzo za Uislamu, maana kuna nguzo za dini na nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu ni ngapi?
ni tatu kama sikusahau, juu ningali nasoma sijavihifadhi vizuri.
Haya inshallah, kumbe kumbukumbu haija. Halafu panakuja swala la tatu na ndio swala la mwisho. Tunauliza nguzo za imani ni ngapi?
Fikiri ni saba kama sikusahau. Ndio hivyo.
Na mama yetu kwa kweli umejitahidi sana kutokana na yale ambayo alikuwa anastahili. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali zenu wa vijana wangu? Kwa kweli mimi hapa mnaniona, mimi naitwa Ngwabe Abdurrahmani, sijui na nyinyi mnaitwaje?
Kwa jina naitwa Ibrahim Juma.
Alafu naona na wengine kijana pembeni yangu, sijui na yeye anaitwaje?
Mimi naitwa Hamza Zuberi.
Anaitwa Hamza Zubedi. Alhamdulillah, naona mnashughulika na kazi ya kunyosha magari au ya kutengeneza moteri?
Ni kazi ya kunyoosha magari.
Kazi ya kunyosha magari. Na we pia
Mimi natengenezesha gari.
unatengeneza gari, alhamdulillah. Kwa kweli sisi ni baadhi ya vijana wa Kiislamu, vile vile wa ndugu zenu, huwa mara nyingi tunawapitia Waislamu kuwauliza baadhi ya maswali, na maswala yenyewe sio mengi tu, ni matatu ya kidini, na mtu akiweza maswala hayo anapata zawadi inshallah. Kwa hiyo maswala ambayo tumewaandalia siku ya leo ni maswala matatu. Swala la kwanza tunauliza nguzo za dini ni ngapi?
Kwa ufahamu wangu mimi najua nguzo za dini ni tano.
Kijana anasema kwamba kwa ufahamu wake nguzo za dini ni tano. Halafu vile vile tunauliza nguzo za Uislamu, nguzo za Uislamu ni ngapi?
Nguzo za Uislamu hapo ndo bado sijaelewa vizuri.
Na inshallah kijana anasema kwamba nguzo za Uislamu bado hajaelewa. Halafu vile vile tulikuwa tunapenda tukuulize vile vile swala la mwisho, nguzo za imani ni ngapi?
Nguzo za imani Nguzo za imani sasa wallahi mtihani.
Nadhani imani ni kama imani
Naam, inshallah kijana amejitahidi kujibu akisema kwamba nguzo za dini ni tano, lakini majibu sio sahihi. Alafu tukawa tumekuuliza nguzo za dini ikawa jibu limekosekana, na vile vile nguzo za imani zikawa zimekosekana. Lakini naona mko pamoja na jamaa yako, rafiki yako, pengine na yeye anaweza kuwa anafahamu zaidi. Kwa hiyo tunataka tumuulize naye kijana wetu. Uko tayari kuulizwa?
kwa ngumu Sheikh, ila samahani kwa hilo. Naam.
Naam, kutokana na hayo basi, jaribu mfungue YouTube, muingie katika mwandike neno Rais TV, Nuru ni Islam Buyenzi. Haya majibu mtapata vizuri sana inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru. Salamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, tabarakallah, alhamdulillah, tuendelea vizuri. Hapa ni Buyenzi, barabara ile ya 4, mashallah. Kuna vijana wanachapa kazi zao kama kawaida, ni wamakanisi wa magari. Lakini mbele yangu mashallah kuna ndugu yangu hapa. Sheikh, assalamu alaikum.
Alaikum salaam wa barakatuh.
Sheikh, jina lako nani Sheikh?
Mimi Asman.
Mashallah, pia mimi jina langu Abubakar Zubairi. Sheikh, tuna kipindi cha maswali hapa dini, alafu madogo tu. Na mashallah alhamdulillah, kama ni Kirundi basi tunakwenda polepole yani. Nguzo za dini ni ngapi? Nguzo za dini.
Inkingi z'idini.
Aha. Ni ngapi? Unazisema, alafu ingingi za Uislamu ni ngapi? Yaani nguzo za Uislamu ni ngapi? Polepole kwanza tuanze moja moja. Nguzo za dini ni ngapi?
Standard.
6. Aha, nguzo za Uislamu ni ngapi?
5.
Asante. Nguzo za imani ni ngapi?
3.
Yaani una kwenda hivi kwa nini Sheikh? Tuanze tena nani vizuri eh? Nguzo za dini ni ngapi?
Nguzo za dini 6.
Nguzo za imani ni ngapi?
5.
Nguzo za Uislamu ni ngapi?
5.
Asante, Allah kulipia. Lakini kuna vitu ambavyo kama una simu ya YouTube utaandika Rais TV utaona mashallah majibu yanakuja. Allah kulipia shekhe wangu, na tujalie saumu makubul na tuwekee uwepesi wa kufahamu dini yetu, kwa sababu dini ni kusoma dini. Naam Sheikh, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa barakatuh.
Naam. Mashallah pia tunaendelea na kipindi chetu kizuri sana, kipindi ambacho kinaamsha watu wasome dini yao. Mashallah mkono wangu wa kushoto kuna shekhe wangu hapa. Shekhe, asalamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, ujambo shekhe?
Si jambo, salama kidogo.
Habari ya saumu shekhe? Mimi naitwa jina Abubakar Zubair. Shekhe, jina lako nani?
Karim Abdul.
Naweza kaikaa kidogo kwenye kiti? Asante. Naam, shukrani shekhe. Shekhe, labda ndio mara ya kwanza kuzungumza live katika vipindi kama hivi. Lakini ni vitu vya kheri, sio siasa, ni mambo ya dini, na ukipatia mashallah zawadi yako ipo inshallah. Sijui tukuulize shekhe.
Ndio, hamna shida.
Alhamdulillah. Leo ni maswali ya kuhusu aqida ya Uislamu. Yaani mtu Muislamu lazima ajue dini yake vizuri kabisa. Kwa hivyo swali la kwanza kabisa ni kuhusu nguzo ya dini, ima nguzo za dini ni ngapi?
Nguzo za dini ni ngapi?
Naam.
Nguzo za dini ni naweza kusema ni tano kivyangu mimi.
Ngoja kidogo, kuna nguzo za Uislamu kwanza. Tuanze, nguzo za Uislamu ni ngapi?
Tano.
Ni tano. Asante. Hebu zote unazijua vizuri?
Ndio.
Ya kwanza.
Ya kwanza kwa kushahidilia na kumwamini Mungu,
Asante. Ya kwanza ni shahada. Okay, ya pili kufunga imo ndani, kuswali imo ndani.
kufunga, kuswali, kwenda kuhiji kwa mwenye uwezo na kutoa sadaka.
Ima zaka. Asante. Hebu hizo ni nguzo tano za Uislamu. Nguzo za imani ni ngapi?
Nguzo za imani ni sita: kuamini vitabu, kuamini mitume, kuamini siku ya mwisho, kuamini malaika na ya mwisho nishasema nne, ya kuamini vitabu, kuamini mitume, kuamini malaika, siku ya mwisho
Ni sita. Ya kwanza. Na siku ya mwisho na kuamini tena nini?
na Bilali
Unajua kwenye Kiarabu.
Ngoja nikumbushe kidogo hapo, mbili na sahau. Nina wa kutubihi wa kadarahi wal yaumul akhirah wa kutubihi wa kadarahi wal yaumil akhirah wa malaika.
Asante, asante. Pia nguzo za dini ni ngapi?
Nguzo za dini. Nguzo za dini ni 14 vile kama sikusahau.
Asante. Allah kulipe kheri shekhe wangu kwa kweli, Allah akujalie ufahamu dini yetu vizuri, na uendelee sana kufuatilia vipindi vya Rais TV. Unaandika Rais TV Nurul Islam Buyenzi, utaona mambo kama hayo na maswali pia utajiona tena katika ilo line yetu mashallah, na utafaidika mengi shekhe wangu. Allah tukubalie saumu zetu na tujalie pia tupate ilmu inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh shekhe. Na mashekhe, alhamdulillah, hapa ni Buyenzi hapa. Hapa ni Buyenzi, kipindi kizuri sana. Vijana wapo, lakini wengine wanakuwa labda na wasiwasi, sijui kwa nini. Sijui kwa nini kabisa kwa kweli, subhanallah. Naona mashekhe, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashekhe mjambo. Sasa tafadhali, kwa nini?
Atuzoeshe.
Ni mambo ya dini shekhe wangu. Kweli ni vitu vya kwanza hivi.
Salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naje.
Sawa shekhe, jambo shekhe.
Sijambo bwana.
Shekhe, jina yako nani shekhe jina?
Mimi naitwa Ibrahim Kasalo, kwa jina la Kirundi Nzeimana Ibrahim.
Mashallah Sheikh Ibrahim, hujambo?
Sijambo kidogo, alhamdulillah. Vipi Mswahili?
Shekhe, leo umefunga leo shekhe?
Mimi kwa kweli sikufunga. Kawaida mimi naongeaga ukweli.
Naam, labda umeumwa, uko mgonjwa au safarini?
Swaumu ina maana yake. Swaumu haiwezekani ufunge uingie kukazi ngweti umeswaumu, lazima utaharibisha tu swaumu.
Asante, asante. Bwana ndugu yangu, je, unaweza ukatufidisha nguzo za Uislamu ni ngapi?
Tano.
5. Nguzo za imani ni ngapi?
Tano.
Za imani.
Ni nyingi sana za imani.
Nguzo za dini?
Tano.
Asante. Tunashukuru sana mashallah, Allah kulipe khair Sheikh. Fuatilia sana vipindi hivi katika channel Rais TV inshallah.
Insha Allah Mwenyezi Mungu azidi kuajalia imani ya kutangaza Uislamu, na natakia Waislamu na Wakristo pia na wenye wasiokuwa Waislamu na wenye hawana dini na bana wajue kama Mwenyezi Mungu ipo tena, wapo naye insha Allah.
Naam. Asante. Asante. Asante, asante. Mashallah, mashallah, mashallah.
Je, itakuwa ni kipindi cha wapi?
Naam. Ni kipindi ambacho ukifungua YouTube yako, labda kama una simu ya YouTube utaviona, unaandika Rais TV Buyenzi Nurul Islam utapata vyote inshallah.
Ipo na insha Allah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah, naona muda wetu umewadia. Hapa ndipo tunafikisha tamati ya kipindi cha leo ambacho ni maswali ya kuhusu vitu vitatu jamani, kuhusu aqida. Subhanallah, vijana tusome dini yetu jamani. Ulimwengu wa leo tunakwenda na wakati, dini tumetia mgongoni. Mtu naulizwa sasa, ni jukumu letu mashallah kufuatilia sana vipindi hivi katika channel ya Rais TV Nurul Islam Buyenzi mashallah, ili ufaidike sana. Endelea kufuatilia kwa makini sana inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.